Unajua kwamba ni zaidi ya 80% ya watu duniani wana matatizo ya meno? Well, mimi ni mmojawapo. Mpaka sasa hivi nimeshatolewa meno mawili, ambapo jino la mwisho nilitolewa 2015, lakini baada ya hapo nikagundua hii kitu ambacho naenda kushirikisha wewe leo, kwa kweli kimekuwa msaada mkubwa kwangu, kwa kuwa nilikuwa na meno mengine mawili yashaanza kutoboka, yashaanza kuathirika, lakini baada ya kutumia hii kitu sijawahi kwenda kung'olewa jino na wala sijawahi kusikia tatizo la meno kuuma. Lakini kabla hatujaendelea, na kukumbusha kwamba kumbuka kutembelea channel yangu kupata tips kama hizi, na pia kumbuka ugusa neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili kusudi ninapobonyeza tips kama ninapo upload video kama hizi za tips hizi usipite. Hii bicarbonate au baking soda, hii ni kitu kimoja, ila ni majina tofauti, lakini ni kitu kimoja. Kwa mfano mimi ninapoishi mimi inaitwa baking soda, lakini najua mataifa mengine mfano Tanzania, Kenya inaitwa bicarbonate. Kwa hiyo ukipata kama unapoishi inaitwa baking soda sawa, kama unapoishi inaitwa bicarbonate sawa, ni kitu kimoja. Hii baking soda au aka bicarbonate inafanya kazi nzuri sana kwenye nyanja tofauti, mfano kwenye ngozi. Nitakuja kushare jinsi gani inaweza kusaidia, lakini video hii ya leo nataka ni focus kwenye meno, kwenye mdomo wako inaweza ikafanya nini. Kazi ya kwanza, hii baking soda aka bicarbonate inaweza ukaitumia, ukitumia kwenye mdomo wako inasaidia meno kung'aa, yani meno yanakuwa meupe. Alafu mbili, hii bicarbonate aka baking soda inasaidia kuondoa wale vile vijidudu, wale bakteria ambao wanashambulia meno na kutoboa meno yako na kusababisha kuuma. Lakini tatu, inasaidia kusafisha vizuri, kwamba yani inafika kila sehemu, kila kona kwenye mdomo wako na kuondoa vile vyakula na ule uchafu unaokuwa unabaki kwenye meno ambao huwezi ukauondoa labda kwa mswaki tu. Lakini hii inasaidia hivyo. Ukitaka kuamini ninachokisema ni kwamba fanya research, yani fanya research, angalia dawa za meno. Dawa za meno za kawaida tunazotumia hizi nyingi zimetumika, wanakuwa wameweka kwamba kuna nani bicarbonate au hii baking soda ndani. Mfano kuna kama hiyo unaiona hii kabisa, yani imetengenezwa ina asilimia kubwa ya bicarbonate au baking soda. Na najua wengi wetu tumezoea kuiona hii bicarbonate kwenye matumizi ya jikoni. Mfano inatumika kutengeneza mandazi. Lakini utafiti umeenda mbali zaidi kuhusu hii bicarbonate au baking soda kwamba mtu mwenye tatizo la kuwa na kuota viupele kwenye mdomo anaweza akapona. Hii baking soda au bicarbonate inaweza ikavikausha na kupona huo ugonjwa haraka. Kwamba kama hujanielewa kuhusu hivi viupele ni kwamba kuna viupele ambavyo huwa vinaota ndani ya mdomo, hasa kwenye ulimi, na hivyo viupele vinasababisha yani ukila chakula cha chumvi, yani maumivu yake ni balaa. Kwa hiyo ukitumia hii baking soda au bicarbonate kama mouthwash, nikisema kama hujawahi kutumia mouthwash ni kwamba unaweza ukatumia hii bicarbonate au baking soda kwa njia ya kusukutua, lakini endelea kuangalia video mpaka mwisho maana nitaelekeza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo naenda kushirikisha wewe au kukuonyesha ambavyo huwa nafanya katika swala zima la kusafisha meno na kujikinga na hawa bakteria wanaoshambulia meno. Hata kama wewe haumwi meno, hujawahi kuumwa meno, lakini hii bicarbonate au baking soda itakusaidia kutakatisha meno na pia kusafisha, kuondoa vyakula vinavyobaki kwenye meno. Kwa hiyo wanasema usafi ni afya. Kwa hiyo hapo nanawa mikono kuhakikisha mikono ipo salama, hakuna bakteria wote wanaobaki kwenye mikono na kukuleteleza kuingiza kwenye mdomo. Naenda kutumia bicarbonate au baking soda, lakini pia inabidi uwe na mswaki. Unabidi uwe na mswaki. Kwa hiyo utaweka kiasi kidogo cha baking soda aka bicarbonate kwenye kiganja chako, kiasi kidogo tu kitakachotumika, siweke kingi. Wewe utaona ukitaka kutumia mswaki umejaa ni wewe, ukitaka kutumia lakini angalau huo unaonekana, yani hiyo baking soda iwe inaonekana kwenye mswaki. Kwa hiyo utalowanisha kidogo mswaki ikusudi uwe na maji kidogo, alafu utaweka baking soda na kuanza kusugua meno. Kwenye kusugua meno hakikisha unafika kila pembe zote, kwenye meno ya juu, meno ya chini, meno ya mwisho, meno ya mbele, kwenye ulimi, kisha unafika kila kona. Unasugua vizuri hapo kama ambavyo huwa unapiga mswaki na kama ambavyo huwa unasugua meno kwa kutumia dawa ya mswaki ya kawaida, ndio hivyo hivyo tu. Kwa hiyo baada ya hapo utaacha hiyo baking soda ambayo umeshaisugulia mdomoni, angalau unaiacha kuanzia dakika 1 mpaka 2, yani usikutui, angalau kwa dakika 1 mpaka dakika 2, ili kusudi ipenye kwenye meno, ipenye kila kona na iende kusafisha hayo meno na kuondoa hivyo vijidudu. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa na maji kwenye glasi au kwenye kikombe, vyovyote ambavyo utataka kutumia ya kusukutua. Kwa hiyo utasukutua, ukishamaliza, kishakaa kwa dakika 1 mpaka 2, hiyo baking soda imekaa mdomoni, utasukutua vizuri. Halafu utakuwa umemaliza kazi. Nyongeza ya hapo, najua utakuwa unajiuliza kwamba je, hii niitumie mara ngapi kwa siku? Kama tunavyoshauriwa kiafya kwamba unashauriwa kwamba upige mswaki baada ya kumaliza kula. Kwa hiyo mi baking soda ninavyoitumia na ninavyokushauri wewe, itumie asubuhi ukiamka, itumie kama ambavyo huwa unatumia dawa ya mswaki kama kawaida kupiga mswaki. Alafu itumie jioni pia, piga mswaki kwa kutumia baking soda au bicarbonate jioni ukimaliza kula chakula cha usiku au dinner. Njia ya pili ya kuitumia hii baking soda au bicarbonate ni njia ya kusukutulia, kwamba unahitaji kuwa na kijiko, utapima maji. Kama umeweka maji nusu kwenye glass na kijiko cha baking soda au bicarbonate iwe nusu. Kipimo kilingana, yani maji nusu na kijiko nusu. Kama kikombe kizima unaweka na kijiko kizima, kama ni robo vote ni robo. Kwa hiyo utaikoroga vizuri, alafu utaweka mdomoni na utasukutulia. Na hii ni kwa ajili ya watu ambao wana matatizo ya meno tayari yashatoboka, au hata ambao basi hawana tatizo la meno lakini labda hawapigagi mswaki, yani upigi mswaki usiku, sio kawaida yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu hii ukimaliza kula chakula kabla ya kulala, ukatumia hii baking soda au bicarbonate kwa ajili ya kusukutulia. Itakusaidia sana tu kuondoa vyakula kila kona vilivyokuwa vimebaki, itaviondoa na meno yako itayasafisha vizuri sana. Kwa hiyo itatumika kwa ajili ya kusukutulia kama hivyo, na baada ya kuweka mdomoni utasukutua angalau kwa dakika 2. Kwa hiyo utaiacha mdomoni kwa dakika 2, alafu ndo utatema. Kwa hiyo inaweza ikatumika namna hiyo. Unajua baking soda au aka bicarbonate ina uchumvi uchumvi fulani hivi. Kwa hiyo utafiti unasema kwamba ule uchumvi uchumvi unasaidia kufukuza vile vijidudu, wale bakteria ambao wanatoboa meno. Na kama uliwahi kuumwa meno kama mimi, uliwahi kuisikia hii, mtu anakuambia unaumwa jino, mtu anakuambia kwamba weka chumvi, weka chumvi itakusaidia. Kwa hiyo
Kama ambavyo nilikuwa nishawaambia kwamba hii baking soda inafanya kazi nzuri sana nje na ndani ya miili yetu. Kwa hiyo kazi nyingine ni kwamba baking soda inaweza kusaidia kuondokana na tatizo la chunusi na mabaka kwenye ngozi yako. Mimi nitaendelea kushare na wewe jinsi ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo tu we kazi yako ni moja, kuendelea kujiweka karibu na channel yangu na kutembelea channel yangu mara kwa mara ili kusudi usipitwe na lolote. Lakini pia baking soda hii inaweza ikakusaidia kuondokana na tatizo la kupasuka kwa miguu. Kupasuka kwa miguu pamoja na hii tatizo la kunuka miguu. Unakuta mtu akivua viatu ananuka miguu. Kwa hiyo baking soda inaweza kusaidia kuondokana na hilo tatizo. Lakini kazi nyingine zipo nyingi mno, lakini kazi nyingine ya baking soda ni kwamba inaweza ikasafisha kuta. Unakuta watoto wanachora kwenye kuta. Kwa hiyo unaweza ukaitumia na pamoja na kitu kingine ambacho nitakuja kukushirikisha, ikaondoa huo uchafu kwenye kuta. Kwa hiyo endelea kutembea channel yangu.